Umaarufu wa chama yake ya kwamba hatuko pamoja. Inakuwa kila mtu aende atafute umaarufu wa chama yake, lakini from time to time zote tunakuwa pamoja kusukuma ajenda ya United Opposition. Na niseme, umesema ni kweli ODM ilikuwa na umaarufu, Wiper imekuwa hapa, lakini shida ya hasa Mombasa sio hata mambo ya vyama, imekuwa ya kwamba familia moja imekalia watu ya Mombasa miaka nenda miaka rudi, ya kwamba watu wengine hata wanafika pahali wanajiita alfa, unakuwa wewe kama ni Mungu, ya kwamba ati ukitaka kusimama kiti Mombasa lazima upewe idhini na mtu fulani. Ati ukitaka kufungua biashara Mombasa lazima upewe idhini na familia moja. Hiyo ndio maneno ambayo tunataka imalizike, na ndio mimi nampongeza sana ndugu yangu mdogo Mohamed Ali, kwa sababu huyo ni kijana chipukizi, ni kijana hodari, ni kijana ambaye anajulikana kwa kuongea ukweli na kuwa haogopi na haununui uoga. Na ndio sisi tuna, mimi DCP na Wiper tunamuunga mkono kuwa gavana wa Mombasa. Alete mabadiliko katika Mombasa. Tuache siasa ya kuabudu familia moja, tuache maneno ya kuwa lazima wamuinamie binadamu mwenzao na si Mungu. Hiyo ni maneno ambayo tunataka ifike mwisho, na ndio nakwambia chama cha DCP na chama cha Wiper itakuwa na umaarufu mkali sana hapa Mombasa, kwa sababu inatoa watu ya Mombasa siasa ya familia moja ya kuabudu mtu na si Mungu. Kwa hivyo watu wengi sana, tuko na aspirants wengi sana wale ambaye hapo awali wangefika kwa hii familia kuomba ruhusa ndio apiganie kiti fulani. Ati ukitaka kuanzisha biashara lazima uende kwa mtu fulani ukatafute umaarufu. Sasa vyama vyetu ni za kidemokrasia, tunataka kukomboa wapwani, watu ya Mombasa, ya kwamba sio lazima uende umwabudu binadamu mwenzako. Kwa hivyo niseme mambo ya ODM, na mimi niliambia watu ya ODM wakakataa kuni ODM. Mimi nilikuweko nikiwa deputy president ya Ruto, nitaisambaratisha. Siwezi kubali nikiwa rais wa jamhuri ya pale kwa AU, na alikuwa amepanga Raila akienda kwa AU atachukua nafasi sasa kuingilia mambo ya ODM. Kwa bahati mbaya mzee wetu akapumzika, na Mwenyezi Mungu amulale vizuri pali peponi. Sasa tangu Raila apumzike, huyu William Ruto ameweka high gear ya kusambaratisha ODM, na ODM ameimaliza. Hapa pwani ameisambaratisha kupitia Wycliffe Oparanya. Pale Luo Nyanza iko grupu mbili, moja anafuata William Ruto, ingine anafuata akina Babu na akina Orengo. Kwa hivyo hata hapa pwani lazima wapwani wajiulize ya kwamba hii ODM ilikuwa ya Raila Odinga ya kupigania Wakenya. Juzi tumekuwa tukiongea mambo ya kuongezwa bei ya petroli na diesel. Kama Raila angekuwa uhai, angekuwa pale mbele akipigania Wakenya. Siku ile tulikuwa tunapigania haki ya Wakenya kwa sababu ya kuongezwa bei ya mafuta, akina Oburu Odinga walikuwa wanaomba heshima. Sasa hii chama sio ile Raila aliunda. Kwa hivyo watu ya pwani wale walikuwa wanafuata ODM wajue ile ODM ya Raila Odinga sio ile sasa iko. Ile ODM iko mlengo moja ni ya William Ruto. Na hakuna vile watu ya pwani watakuwa wanasema wanataka Ruto akuwe one term alafu wafuate ODM ile ya William Ruto. Itakuwa hakuna pahali unaenda. Kwa hivyo katika siasa ya Kenya lazima Wakenya sasa wajipange upya, waangalie zile vyama ziko, zile zinapigania haki ya Wakenya, zile zinataka kukomboa Wakenya. Na kwa saa hii sisi tukiwa hapa pwani, DAP-K na Wiper na DCP tumejitolea kufanya kazi pamoja na watu ya pwani, na tunawaomba waingie katika chama cha DCP, waingie katika chama cha Wiper, waingie chama cha DAP Kenya, kwa sababu hii ndio viongozi ambayo wamejitolea kukomboa Kenya, na tungetaka hii safari tutembee pamoja na watu ya pwani. Na sisi tuambie watu ya pwani tutakuwa na free and fair nomination. Wale ambayo wangetaka kujiunga na hizi vyama wakuje tufanye kazi pamoja ya kukomboa wapwani, ya kukomboa Kenya, ya kutafuta Watajisimamia na wataheshimika wakiwa na mapato, tukiwa tumerekebisha mambo ya afya, tumerekebisha mambo ya biashara, tumetafutia vijana ajira, tumepigana na mambo ya mihadarati. Mambo lazima ikuwe mpya sasa. Watu waangalie mambo na njia mpya kwa sababu mambo imebadilika.
Okay. Alright. Tusalie hapo hapo kwenye hilo swala. Umesema kwamba umoja wenu bado upo wa opposition. Ni kwa maneno, lakini kwa vitendo tumeona, manake tayari hata Mheshimiwa Martha Karua anafanya kampeni zake kule, which is umegusia hilo, lakini it's like hapendezwi na wewe kujinaki kwamba wewe ni kingpin wa mlima. Huoni kwamba katika kujinaki kwako kwamba wewe ndio kingpin? Manake anasema kwamba wao wamekuwepo, wewe ni umekuja tu juzi juzi, lakini wao wamekuwepo kama waheshimiwa. So hizi siasa ambazo kwamba tunaziita siasa za kujinaki kwamba wewe ndio kingpin, huoni zinaharibu nguvu ya United Opposition na kuleta shida hata katika kutafuta uungaji mkono eneo la Pwani?
Well, dadangu, katika katiba ya Kenya hakuna pahali iko hiyo kiti inaitwa kingpin. Hiyo ni maneno ya watu kuzungumza tu. Mimi sijasema mimi ni kingpin ya mlima, lakini unajua huwezi zuia wananchi kutoa maoni. Na maoni watu natoa maoni tofauti tofauti. Mimi na dadangu Martha Karua ni ndugu na dada. Mimi nilienda nikamtembelea kwa boma yake hapo Kimunya, akanitembelea, tunafanya kazi pamoja. Lakini Martha Karua